Femi One, Femi Uno ameachia album yake inaitwa Greatness yenye ngoma 14. Amepartner na Boomplay ambako iko kule exclusive, pia amepartner na Trace. Naitwa Ibrahim, niko na Femi One. Femi One, kwanza tuanzie hapa kwenye kuraise kwako. Unajua mpaka kufika East Africa umekuwa known, ilikuwa hard kiasi gani ama ilikuwa easy kwa upande wako?
It was very hard for me to make myself known in East Africa kwa sababu wasanii wengi ambao wanajulikana nje ya nchi zao, it's either wanafanya collabos na wasanii wa hizo nchi.
Yeah.
Yeah, hiyo inachangia sana, and mimi sikukuwa nimepata kolabo ya tuseme Tanzania, yeah. But Utawezana ilifanya vizuri, it's God's doing, ili accelerate haraka haraka ya mimi kujulikana outside Kenya. Yeah.
Okay. Ningependa kusikia story yako Femi One, pale ambapo umetoka, maanake kuna sehemu fulani ambako ulikuwa pagumu kidogo. Watu wangependa kujua pia kusikia story yako kama Femi One ikoje?
Story yangu, safari yangu ya mziki nitasema imekuwa ngumu kwa sababu one, the industry is male dominated, so sisi wasanii wa kike hatupati nafasi sana, and especially sisi wasanii wa kike ambao tunachana hatupati nafasi kubwa sana. Kuna kampuni ambazo zinatuendorse sisi, hatupati kuheadline shows, and also my journey took longer kwa sababu I came in as a cypher artist, as a rap artist. Nilikuwa nafanya cyphers sana, sikukuwa msanii wa kutunga nyimbo, and ku evolve from that to being an artist, kukuwa msanii ambaye anatengeneza nyimbo na nyimbo ambazo ziko relatable and watoto wanaweza imba, watu wazima wanaweza imba.
Yeah.
Ilikuwa kazi ngumu sana. Kusema ukweli, kila mtu anaweza rap, kila mtu anaweza rap, lakini sio kila mtu anaweza tengeneza nyimbo ikakuwa hit song ama ikakuwa relatable kwa watu.
Sure.
Yes, unaweza sema imekuwa ngumu, but ukifika, like when you're really there at the top, you really understand kwa nini you had to go through all that. Yani hiyo journey yote, it makes sense. Yeah.
Yeah. Na hapa kuna safari yako pia na vile ambavyo ulikutana na King Kaka. Ilikuwaje?
Nikianza kurap kulikuwa na platform moja ilikuwa inaitwa Wapi, ambayo sisi rappers tulikuwa tunaenda huko kushowcase talent, and I think hapo ndio King Kaka aliniona, and venye alipata idea ya kufanya Ligiso remix, akanitumia inbox kwa Facebook, akaniambia nina nyimbo nataka kufanya remix na ningependa ukuwe ndani. So nikafanya ile nyimbo, my verse ili stand out kabisa, akakuwa impressed and ndio akaniambia ako na dream ya kufungua label and angetaka kunisign mimi kama msanii wake wa kwanza, and that's how we started working together.
Yeah.
Yeah.
Greatness. Kila album huwa wanasema inakuwaga na story. Sasa nadhani hapa nakuuliza sana story behind story behind. Na hapa kwenye Greatness album yako mimi nimeisikiliza, one of the best album kabisa. Unataka kuiambia nini dunia kupitia album yako hii ya Greatness?
My album Greatness, nafikiri kwa muda mrefu sana hakujawahi kutokea msanii wa kike ambaye amekuwa consistent, ambaye ana rap, amekuwa consistent kama venye mimi nimekuwa consistent.
Sure.
And also sidhani kumetokea msanii wa kike wa rap ambaye ako na hit songs nyingi kuniliko, nyimbo ambazo zinaimbwa mtaani, watu wana relate, watu wana dance, wanatuma challenges. So to me it's greatness, and also kwa album yangu nauza sana growth yangu kama msanii, kama how much I've grown as an artist and how much I've grown in terms of music and also me as a person.
Yeah.
Ukinisikiza, like ukisikiza album yangu na usikize nyimbo yangu ya kwanza, utatell there's a lot of growth, and mimi ni msanii ambaye na evolve sana, na evolve sana. Hata nyimbo ambazo nilifanya last year sidhani naweza zisikiza kwa sababu na feel I've grown so much.
Sina tofauti.
Yeah, so to me ni growth, na pia kuonyesha wanadada wa kike that this is possible. Wanadada wa kike wengi hawafanyi albums. So pia ni kupave way for the next generation. Yeah.
Alright, bwana, we expected kuona collab yako nyingine tena na Darassa, kwa sababu Darassa alikushirikisha kwenye album yake ya Slave Becomes a King, na tukategemea tutamsikia tena Darassa Kwenye album ya Greatness ya Femi One, lakini hatujamsikia.
Yeah, one of the reason why I didn't collab with Darassa is because people were expecting it. Yeah. Walikuwa na expect nimweke kwa album, ila ningependa sana kufanya nyimbo nyingine na Darassa ambayo ni single, isikuwe kwa album.
Yeah.
And also ningependa sana kama kuna msanii ningependa kufanya joint project pamoja na yeye ni Darassa. Ningependa sana tufanye EP kama ya nyimbo 7. Joint project ambayo naamini inaweza kuwa kubwa sana East Africa. Napenda mziki wake, napenda yeye as an artist, najifunza sana mengi kutoka kwake. Nafikiri Darassa akona skill fulani ambayo mimi naipenda sana. Akona melody and nafikiri hiyo inakuja na kukua experience. The more you do this, the more you rap, the more unakuwa experienced and the more unapata pia hiyo melody. So hicho ni kitu ambacho kinanifurahishanga sana na yeye, na ningependa sana kufanya joint project na yeye. Inaweza kuwa kubwa sana, yani inaweza, it can be so big.
Okay. So far kwenye hii album yako kuna msanii mmoja tu kutoka +255, nazungumzia Tanzania, Joh Makini ndo yupo kwenye ngoma yako moja ambayo ipo kwenye album inaitwa Duru. Tuambie vile ambavyo mliona Joh Makini anaweza kufaa kwenye hii ngoma na ilikuwa rahisi?
Nimekuwa msanii mkubwa sana wa Joh Makini na Weusi, napenda sana rap, mziki wa rap napenda sana. So nimekuwa shabiki wao mkubwa sana, na pia Joe ako na ukaribu na King Kaka. Kusema kweli mimi na Joe hatujawahi kuongea.
Yeah.
So I did the song, nilirekodi hiyo nyimbo, hata management yangu haikuwa inajua. Nikamtumia Kaka, nikamwambia I would really love Joe aingie kwa hii collabo. Kaka akamtumia, Joe akatuma verse and he gave me one of the best verses. Yani hiyo nyimbo ni nyimbo kali sana, ni nyimbo kali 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 sana, na ni nyimbo ambayo watu wanaipenda sana. Nikiuliza watu like their top 3 songs in the album, haikosi kukuwepo, hawakosi kuitaja. Nafikiri nitakuja Tanzania tuweze kushoot video. Tuna mipango mizuri sana na huo nyimbo na najua utafanya vizuri na unafanya vizuri already. The audio is really doing well. Yeah.
Okay, so far una collabo kama tatu mpaka sasa hivi. Una collabo na Darassa, kuna ngoma ambayo ulifanya na Rapture ambao ni Unaua Vibe Remix, na sasa hivi una ngoma pia na Joh Makini Duru ambayo ipo kwenye albamu yako ya Greatness. Kuna mwingine yoyote ambaye atakuwa anafuatia? Who's next kutoka Tanzania?
The next Tanzanian artist ku collaborate naye, nyimbo ikiwa yangu kwa sasa hivi kusema ukweli sijui, ila kuna nyimbo ambazo nimeshirikishwa na wasanii wa Tanzania, which singependa kuongelelea kwa sababu ni nyimbo zao. When the right time comes nafikiri wataziongelelea na pia tutaweza kuzirelease. Yeah, but mimi kushirikisha msanii wa Tanzania for now sijui the next one ni nani kusema ukweli.
Okay, tuzungumzie album yako ya Greatness. Overview yako ukiitazama unaionaje? Is it going to change the game kwa upande wako, lakini italeta kitu fulani hivi kwenye game ya sasa hivi ya muziki na unahisi itabadilisha?
Kuhusu album kuchange game kabisa kabisa, yani sidhani kushai kuwa na album kali ya rap kama ambayo nimerelease, and sisemi hivi kwa sababu ni album yangu, ila it's one of the best rap albums, male or female.
Yeah.
And also najua wasanii wenye wanachana watakuwa challenged, and also wasanii wa kike ambao wana come up watajifunza mengi kutoka kwa hiyo. And also venye tume execute hii album, hata ukienda kwa social media yangu utaona yani the cover ni quality, the photoshoot ni quality. We had a listening party the other week. We shot a documentary for the album. Like you can tell, we have billboards ambazo zinaenda juu in like 3 counties. Tuko na moja Nairobi, na ingine itaenda pia juu 15th of this month, and zingine zitaenda juu kwa counties zingine outside Nairobi. So pia in terms of execution tumefanya kazi nzuri sana. Yani napongeza timu yangu yote, production, the features in that album, yani tumefanya kazi nzuri nzuri sana. Yeah.
Piga maji kidogo.
Yeah, in terms of execution tumefanya kazi nzuri sana, na naamini ya kwamba Itapatia brand yangu value na kila mtu atataka kukuwa associated na sisi sana, kwa sababu tumefanya kazi nzuri and anyone will be proud to be associated with my brand.
Yeah.
Yeah, itani elevate sana kabisa.
Kuna kitu chochote ambacho unanufaika, unaona hiki sasa ni kikubwa kutokana na partnership ambayo umeingia na Trace pamoja na Boomplay?
Nimenufaika sana kufanya kazi na Boomplay na Trace kimfuko, but also pia nimependa Trace kukuwa in partnership with me kwa sababu ni furaha kubwa, like wameona the value of being partners with us, na pia ni kitu kubwa sana kitapatia wasanii wa kike moyo, like wajue kuko na companies ambazo ziko willing ku collaborate with female artists ambao ukiwa tu unafanya kazi na uko na plan, uko na strategy, all these companies will come to you, like na make it possible for them, and I'm paving way for them, as well as Trace.
Kimfuko.
Tunajua Trace Niger na Trace za countries zingine zinashirikiana sana na wasanii kwa uzinduzi wa album, na Trace East Africa hii itakuwa ya kwanza kwao. They are our official media partner, so tutawapatia, watacheza ile show yangu ya album launch kwa Trace East Africa na pia Trace Nigeria na Trace Urban pia, so wananipatia audience pia ya nje, na pia ni kuonyesha tu pia kwamba wako ready and willing to work with any artist mwenye ako na strategy and plan. Yeah, so nimenufaika sana. Nafikiri ni kitu ni like I'm the first one to work with Trace ikikuja ni in partnership album, na pia Boomplay. Nafikiri this is the first, I'm not sure kama it's the first, but it's major partnership, and tunaonyesha wanawake wengine kwa mziki kwamba it's possible to do this.
Yeah, speak.
Yeah.
Okay. Ukiangalia ngoma ambazo zipo kwenye album yako, ngoma 14, kuna ngoma zozote ambazo ni favorite kwako?
Mama hachagui watoto wake, so kwangu all the songs in the album are dope, dope songs.
Yeah. Right.
Hakuna nyimbo mbaya, hakuna yani na kila siku naongea na management yangu nawaambia, yani tukianza kushoot hizi videos tutashoot nyimbo zote kwa sababu nyimbo zote ni nzuri. Tunatengeneza quality music, siwezi kusema mimi nina nyimbo mbaya, nyimbo zote kali kabisa.
Okay. Kitu cha mwisho kabisa, Femi One, kwa mashabiki wako wa Tanzania ambao wanakusikiliza this time around, album yako imeshatoka tayari, chochote ambacho ungependa kushare nao?
Nashukuru sana for the support. Tanzania wamekuwa wakinisupport sana na nitafanya collabos nyingi na wasanii wa Tanzania ku make sure na cement jina yangu Tanzania, na nashukuru sana for the support, and they can go stream my album on Boomplay.
Okay.
It's available on Boomplay. Waende wa stream na waenjoy album na waendelee kunisupport. Asante sana.
Yeah. Kama alivyosema Femi One, tayari album yake Greatness inapatikana kwenye Boomplay, ina ngoma 14. Unaweza ukaingia pale ukastream, alafu ukaenjoy kitu kizuri ambacho amekipika kutoka +254 Kenya pale mpaka Tanzania. Pia tumepiga naye story hapa. Asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa unafuatilia hii exclusive interview. Mimi naitwa Ibrahims, unaweza ukanifuata kwenye Instagram pale Ibrahims_TZ.